Baadaye inaonekana hata mifumo walioiweka haifanyi kazi, wanamfuata Magilatech huyo huyo aje atengeneze mfumo. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba tuwaelimishe sana watoto wetu. Jambo la mwisho na la muhimu na la kusikitisha, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kwamba rais wetu alikwenda Dubai akakutana na mwenyekiti wa makampuni ya Airtel, akaahidi yule tajiri ya kwamba ataisaidia Tanzania kwenye mambo ya teknoloji. Mheshimiwa Waziri, kama hujui sasa nisikilize vizuri. Yule bwana Ameamuru kampuni yake iliyoko hapa itoe data bure kwenye shule za msingi na sekondari katika nchi hii, data ambayo thamani yake ni dola 800,000 karibu na 30. Lakini eti TRA wamekataa kutoa exemption ya VAT pamoja na excise duty. Are we serious?
We are not.
Mimi nashindwa kuelewa na kuomba Mheshimiwa Waziri, kutana na Mheshimiwa Mkenda, kutana na Mheshimiwa Mwigulu, mjadiliane swala hili. Na baadaye mimi nitakamata shilingi yako kwenye hili. Hatuwezi kukubali tunapewa fedha zote hizi zisaidie walimu wetu, tumewagawia vishikwambi huko vijijini, hawana internet, alafu mtu amekataa kutoa exemption ya VAT na excise duty. Mheshimiwa Naibu Spika, swala hili nitalisimamia na nitapambana mpaka excise duty. Na waheshimiwa wabunge, naomba mniunge mkono nitakaposhika shilingi leo jioni. Mheshimiwa Naibu Spika, mengi ya kusema sana sina. Na kupongeza sana Waziri Nape na makamu wako. Ninakuamini sana na unajua, na wewe ni kijana mwenye akili, hauwezi kushindwa kutatua matatizo yetu. Hakikisha kwamba Tanzania inakwenda mbele kiteknolojia. Jambo hilo linawezekana. Leo hii kwenye Global Innovation Index Tanzania ni ya 90 duniani, Kenya ni ya 89, lakini Mauritius ni ya 35. Sisi tunashindwa nini? Akili tunazo, tutumieni akili zetu. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuunga mkono hoja. Asante sana.
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri.